Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, karibu katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 23 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Katika ukurasa leo hii mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu tukilinyumbua kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba utabiri wa hali ya hewa wafichua tahadhari ya majanga. Huo ni ukame, mafuriko vyatazamiwa katika mikoa 12. Wadau waitaka serikali kujipanga kudhibiti athari, wakuu wa mikoa nao wafunguka. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata gazeti lako hili la Mwananchi katika ukurasa wa 3. Hapa nasema kwamba chumvi kupitiliza inavyochangia tatizo la presha, kiharusi na figo. Okay, na habari hiyo pia utaipata ukurasa wa 6. Hapa nasema watano mbaroni madai ya mauaji ya mwalimu. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambayo hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mambo ya iva mradi wa gesi asilia. Okay, mambo ya iva mradi wa gesi asilia. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 ambapo tume haki jinai kuteta na wafungwa mahabusu. Okay, na taarifa utaipata kwenye gazeti la Habari Leo kuhusu tume na haki jinai kuteta na wafungwa na mahabusu. Pia utapata taarifa kuhusu Samia asema tumieni kwa Resma kuomba amani. Okay, na Habari Leo nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Sugu aja na mambo mapya. Sugu aja na mambo mapya. Huko nako Dube aeleza siri ya kuifunga Simba. Hiyo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba haki jinai kutinga polisi magerezani ni hatua ya kujionea hali halisi wahusika waagizwa. Waagizwa nini? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatupasha kwamba Simba yaifuata Vipers na hasira, huku nako Yanga yasogelea ubingwa wa ligi kuu, hivyo ya waacha watani kwa pointi 8 ikienda mali na hesabu za robo fainali. Okay, Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba salamu za Rais Dr. Samia kwa Resma, awakumbusha Wakristo kuendelea kuiombea nchi na dunia nzima amani na upendo, hivyo ataka majivu ya paji la uso ya wakumbushe ubinadamu kumrejea Mwenyezi Mungu. Maaskofu nao mapadri nao wasisitiza kutunza amani, wa Kristo wafanye toba ya kweli. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Uhuru bado linatujuza kwamba Dr. Mwinyi atoa neno akizindua mradi, huku nako staili ufanyaji kazi wa tume haki ya jinai yasema haitaki kupangiwa watu wa kuwahoji, hivyo yazua polisi magereza na kuandaa mahabusu. Okay, Uhuru tugeze nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba 62 idadi ya pointi za Yanga katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa. Hapa anasema kwamba hesabuni wenyewe, Yanga yazidi kutakata ligi kuu, Mzize amaliza KMC. Okay, na Majira gazeti huru la kila siku nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA yatoa utabiri wa mvua mikoa 11. Naam, hapa sema kwamba TANESCO yapania kuuza umeme nje, yajidhatiti kuzalisha megawati hadi 6,000 ifikapo mwaka 2023 na 25, hivyo yaanika mikakati mbalimbali kufikia kiwango hicho. Huku nako DPP aangukia pua kesi ya ubakaji ya padri. Okay, huyo ni padri wa kanisa Katoliki la jimbo la Moshi Muswai, ameweza Ameombwa ameweza kubwagwa pale kotini na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP aliyekata rufaa dhidi ya pingamizi uamuzi wa mahakama ya wilaya ya Hai kumwachia huru katika kesi ya ubakaji. Okay, naam, huku nako Rais Samia aipaisha elimu ya juu nchini. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Majira tugeza nyuma upande wa michezo inatujuza kwamba Simba yacheza michezo 29 bila ya kupoteza. Okay, kuna CRDB wapa ubalozi wachezaji wa Simba Sports Club nao Dar es Salaam Yanga African. Okay, wa Machinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba mabalozi 18 watia timu kule Ngorongoro, wasema wameenda kujionea utajiri wa vivutio mbalimbali vilivyoko Tanzania, hivyo wamepata kujionea wanyama maarufu kama tembo, simba, faru, chui na nyati, NMB na kadhalika. Kamishna wa uhifadhi wa Mbuya amesema ujio wa mabalozi ni sehemu ya kukuza mahusiano ya diplomasia kupitia sekta ya utalii. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge tukiza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Mzize apiga bao pekee, Yanga yashinda 1-0. Kunako kafu ya mjaza mamilioni Bernard Morrison, Yanga Sports Club. Okay, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba acheni tuvimbe, Mzize aizimisha KMC, sasa bado mechi 5 tu. Okay, bila kusahau wiki ijayo Februari tarehe 26 saa 1 kamili usiku kule ni game Bamako versus Dar es Salaam Yanga African, na kule napo Europa leo ni Roma versus Salzburg ambayo game itapigwa saa 5 kamili. Bila kusahau ligi ya mabingwa Vipers versus Simba Sports Club siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Kunako Robertino asema hao Vipers ni achieni, atatoa angalizo azitaka pointi 6 atoboe. Huku nako Mbrazili apata mtetezi Simba Sports Club, naye Dube afichua inshu yake na Aishi Manula. Bila kusahau Nabi azidi kujimwambafai asema mpango umetiki, haikwepa Bamako jeshi rasepa alfajiri. Okay, na hiyo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Alhamisi ikiwa tarehe 23 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa, unaweza kukusomea vile vichwa vya habari na kukujuza kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.